Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie, appeal zao ziende through, waende nyumbani, si ndio? Wale ambaye walifanya makosa, you re-examine yourself, you become a better person, si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane, si ndio? Hata nyinyi mnajua kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale, lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi hao watu, mtu alikuwa anaitwa Kinoti, he was a very notorious man, na sisi tulimsamehe. Akanimwagia makesi chungu nzima, akasema mimi nilikuwa na pesa yangu, akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani, hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevunjwa. Kuna mtu alipatikana na bastora? Hii mtu hakuna, lakini ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza, atatolewa na appeal huko mbele. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea bunduki kwa kichwa, ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi hakuna, akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Mpigie makofi. Na wale watu ya DPP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni ikifanywa hapa Nyeri, huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima, akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema, huyu Rigathi huyu tukichukua tutafunga. Atafunga jela akufie huko. Unasikia? Sasa watu wakasema hapana, huyo ni mtoto wetu. Huyu Rigathi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini Kega, rafiki yangu, akasema huyu Rigathi mnapenda, kama mnapenda ni sawa, tukichukua tutamfunga hapa King'ong'o, ndio mkuwe mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa, ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Kwa sababu sasa kama walichukua serikali, si wangeniongelea wanifunge? Si hata tungekuja kutembelewa pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Mnataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities.